Karibu sana.
Shukran Kigogo.
Pamba ya wekundu wa Msimbazi, Simba.
Simba hata wafanya kazi ya ziada kule Tanzania, anafurahia leo, anajivunia.
Mungu ni mkuu. Gladys, karibu sana.
Shukran, nashukuru. Taka umenitupa kidogo.
Nimetafuta.
Sawa, sawa. Wewe nitalipa.
Haya, tuingie moja kwa moja kwa kandanda. Wamefanya kikao FKF. Uchaguzi unafaa uwe mapema, tuseme mwezi Machi hivi. Viongozi wa aina gani? Manake wale viongozi wamekuwa kutoka miaka ya nyuma kuja hadi wakati huu, alafu pia inaonekana kwamba tena Nick kwa mara nyingine hana mshindani.
Ukiangalia ushindani wa FKF na chama na wengine wanataka kushindana, ni kama Nick Mwendwa na wenzake wanatengeneza aliwe wao waweze kushinda. Elections zilikuwa ziwe December, lakini zikakataliwa baada ya kwenda mahakamani kwa kuwa ile mikakati iliyowekwa ilikuwa inamsaidia Nick peke yake ashinde, na FIFA wakakataa, wakasema elections zifanywe kabla ya mwezi wa tatu kuisha. Wakarejea wakakaa chini wakasema watatengeneza, wakapatana na Amina Abdi, wakapatana na Cabinet Secretary Amina, wakapanga waelekee kule Zurich, representatives wa FKF, representatives wa serikali wapatane na wa FIFA, wapange vile elections zitafanywa.
Amina Mohamed.
Lakini kabla waende, siku moja kabla waende, wakapatana wa FKF na wa serikali, wakasikizana, wakasema kuwa hamna haja twende kule, kwa sababu tunajua zile regulations tutafai kuweka ndio elections ziwe, tunaweza baki na tufanye. Nini ndio ilifanya wasielekee kule? Ilikuwa kuharibu pesa, kulipia kila kitu, kila mtu akashapewa visa waende, ni pesa nyingi kutumia kwenda kule.
Kwa hiyo kila kitu shwari.
Lakini walisikizana zifanywe hapo. Inaonekana ya kwamba Nick walikubali kulegeza kidogo ili yule ambaye yeyote anataka kushindana awe na nafasi ya kushindana.
Kwa maoni yangu Makori, unajua wakati mwingine ukikuwa katika ile kiti ambayo inakupa uwezo, unataka kufanya vitu jinsi unavyotaka, lakini Nick Mwendwa anastahili kukumbuka ya kwamba alipokuwa anataka kuwa chairman wa FKF pia yeye alipewa nafasi kama wenzake. Kwa hivyo ilikuwa vyema watengeneze mikakati ambazo pia zinaweza kuwasaidia wapinzani wake. Ukisema ya kwamba anastahili kulipa hizi fedha, pia wewe mwenyewe unajua huna hizo fedha. Kwa hivyo ilikuwa vyema waketi wakubaliane, kwa sababu tena FIFA ingeingilia ingekuwa tena maneno mengine kubwa. Na najua Kenya inajitayarisha, inajiandaa kwenda katika mchuano wa AFCON mwaka ujao, kuna World Cup. Kwa hivyo hatungetaka FIFA iingilie, kwa sababu hiyo ingemaanisha kwamba labda kuna uwezekano ya kwamba Kenya haingeweza kushiriki katika hizo mashindano. Kwa hivyo ni vyema waliweza kukutana na serikali wakaweza kukubaliana. Na tuombe hivi sasa tutapata kiongozi, lakini pole kusema kweli mimi sioni mtu.
Haki.
Sioni mtu. Hakuna haja nipake mafuta. Sioni mtu.
Kuna swala limetokea mapema hivi kwamba Ayubu Timbe ameingia Reading.
Nilikuwa naongea na Sampaya jana tukisema kwamba Ayub Timbe massive talent, ni ako na talanta kweli yule kijana. Naona ni kama muda wake hata ulikuwa umepita kitambo, lakini unajua huwezi sema ilikuwa kitambo hivi sasa. Acha tuone jinsi atakavyocheza. Reading ni timu ambazo one of the hardest playing teams. Ukiangalia jinsi wanacheza ule mpira wao, unahitaji kuwa na nguvu. Ayub Timbe ako na nguvu, ako na uwezo, ako na skill ambazo zinaweza mfanya afit katika ile team ya English Premier League. Hivi sasa huwezi jua, labda hata anaweza wasaidia waweze kupanda, kwa sababu ukiangalia jedwali kule chini katika championship hawako mbaya sana. Kuna uwezekano ya kwamba wanaweza toa Leeds katika ile nafasi kisha waweze kupanda. Kwa hivyo chochote chaweza fanyika. Very many congratulations to Ayub Timbe. Tunajivunia kuwa Kenya, hata yule Samatta ni wa Kenya, wa Tanzania hata maneno yao.
Aliingia Aston Villa.
Huyo ni Mkenya huyo, si tunajua ni Mkenya. Wamezoea kutuibia, hata wacha si tuchukue mmoja.
Tunafurahia kwanza Ayub Timbe ni kati ya wale washambulizi bora tunao hapa nchini, na tunafurahia kuwa ameelekea kule Uingereza kucheza na Reading. Imechukua muda mrefu kufika kule. Kwanza tunajua ni vigumu kutoka China kwenda kucheza Uingereza ama Europa, ni vigumu sana, wale scouts hawaendi kule sana.
Wa China ni kumalizia.
Ni kumalizia, lakini unaona ametolewa kule amekuja Reading, lakini tusisahau Reading na Beijing Renhe zote zina mtu mmoja anaitwa Dai Yong, zile timu zake zote mbili.
Ndio maana yake.
Kwa hivyo pale Beijing Renhe walirelegatiwa, waliteremka chini, akaangalia wachezaji wazuri, akaona Ayub Timbe anafanya kazi ziada, anafanya kazi nzuri, wacha amlete upande mwingine aone kama anaweza saidia, na ni loan ya hadi msimu uishe. Kwa hivyo anaweza kuja England, timu nyingine nzuri zimuone, Dai Yong atengeneze pesa pale, na mzuri tutafurahia, tutamuona sana akicheza.
Na tunatumai wachezaji wengi wa Kenya wataenda kule nje. Jana tumemwona Mark Makwata ameondoka, ameelekea Zesco.
Yeah. Kamati.
Naangalia Duke Abuya alienda Nkana, shafunga bao. Humphrey Mieno juzi ameondoka. Wachezaji wengi wa Kenya, huyu Teddy Akumu alienda Afrika Kusini. Kwa hivyo wachezaji mcheza mchezo mzuri ambao unashinda, kuna nafasi kubwa ya nyinyi kwenda kucheza pale nje. Vile pia timu ya kina dada Corazon ameelekea Atletico ya Portugal, sio ile Atletico Madrid ya Portugal.
Sio ya Hispania, Ureno,
Wengi walidhani ni ile ya Ureno, walidhani ni ile ya Spain, lakini ni nyingine ya Portugal.
ya Spain.
Ni vizuri pia Mwanalima ilikuwa kidogo aelekee Sweden, sijui kama ilienda through. Kwa hiyo ni vizuri mkicheza vizuri, mkishinda, mkijionyesha, mtapata nafasi ya kucheza nje.
Sasa Mark Makwata kuondoka FC,
John Mark Makwata ametoka FC Leopards kama yeye ndio mchezaji ambaye ako na magoli mingi zaidi hivi sasa. Anapewa wale vijana ambao wako FC Leopards nafasi ya kujionyesha. Hivi sasa FC Leopards haina fedha, kwa hivyo hata kumweka ingekuwa tu ile kumdhulumu zaidi. Kwa hivyo ameenda kule Zesco. Zesco hivi sasa ukiangalia wananunua wachezaji kwa sababu ya vile ambavyo wanacheza kule nyumbani, hawachezi vyema. Hivi sasa wameshindwa mechi 5 zikifuatana. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba wanajua ni wapi wanafaa kuongeza na kukaza ile nut. John Mark Makwata si mara yake ya kwanza kuchezea Zesco, hii itakuwa mara yake ya pili kwenda huko, labda tena akaokoa jahazi, kwa sababu unajua ile kwenda kucheza CAF tena kurejea nyumbani inachokesha, na hiyo ndio kitu ambayo wale watu ambao wale wachezaji ambao wako Bandari wanahisi hivi sasa vile Zesco wanahisi. Ndio kwa maana waliona ni vyema waongeze wale wachezaji ambao wanajua watahitaji. John Mark Makwata lethal striker, wanahitaji mabao hivi sasa. Kwa hivyo ni sina maneno mengi ya kusema, itabidi nizoee.
Zesco wamepigika waliporudi kutoka michezo ya CAF. Angalia kwa ile kundi lao wako nambari 3 na pointi 2, kwa hivyo wanaweza ondolewa teremke. Na kucheza CAF na mchezo ligi ya nyumbani inakuwa vigumu, inakuwa si rahisi.
nachoka.
Ukiwa kama kocha uwe na timu mbili, kuna ile timu inacheza CAF Champions League na kuna ile timu ambayo inacheza ligi ya nyumbani, itakuwa virahisi kwako labda wachezeshe wachezaji wawili watatu na unabadilisha. Kwa hivyo kwa timu mbili ni bora. Ukiangalia pia hao Zesco walipoteza wachezaji wazuri, walimpoteza Teddy Akumu, walimpoteza Lazarus Kambole ambaye pia aliondoka akaendelea akaenda Afrika Kusini. Kwa hiyo kuja akaangalia kwanza kaona pale nyuma kuna vuja, kuna mlinda lango yuko sawa ile banda, wakamchukua Ian Otieno ambaye ni mlinda lango wa Harambee Stars. Ameenda kule na tumai atakuwa mchezaji wa nambari ya kwanza. Wakaangalia wakaona pia wafungi mabao, wafanye nini? Wakamchukua John Mark Makwata ambaye anafunga mabao mengi. Mark Makwata aliangalia akaona ndio tuna basi, lakini siwezi kula basi. Basi jinsi alivyokuja.
Sasa na jamaa wako na saizi FC inaweza amua ichukue basi moja iweke huko kwa ibebe ilete pesa.
Sasa acha nielekee mahali kuna pesa. Na mimi ndio wachezaji watakula basi.
Huyu jamani, nini basi?
Angalia timu zote mbili, Gor Mahia na FC Leopards.
Mbona unasikia uchungu?
FC Leopards wamepoteza karibu timu nzima. Walipoteza kocha kwanza Kasa Mbungo. Sijui anapata wapi kocha mwingine mzuri kama Kasa Mbungo. Wakampoteza Sosta Kayumba, wakampoteza Diarra, wakapoteza Ndikumana. Wachezaji kama 8 9 hivi, na ni wale wachezaji wa kutegemea. Sasa mchezaji ambaye aliyebaki sasa ni Austin Odhiambo, na sidhani atakaa sana. Isuza aliondoka akaelekea kwenye ni wazito ama ni wepesi.
Lakini hata hajasaidia hiyo wazito, hata vile alipoenda huko hakuna kitu ameona kule.
Tupe muda.
Kuna tupe muda wewe, acha.
Alafu ukiangalia Gor Mahia wanaonekana kama bado wana uchu wa kuendea taji kwa mara nyingine.
Hata wakiendea taji wanashinda pesa gani? Wako tu sawa na sisi wenyewe tunamaliza league namba 6 namba 7, hamna tofauti.
Labda waende CAF Champions League.
Wataenda CAF Champions League, lakini pia kwenda kule itawasaidia sana Gor Mahia. Tunajua Gor Mahia ni timu ambayo iko na uwezo wa kuinua jina ya Kenya, na huu msimu hawakuweza kufika mbali kwa sababu ya yale matatizo ambayo wako nao. Lakini hivi sasa Gor Mahia kurudi kule juu, naweza sema timu kama Tusker, Homeboys hawafanyi kazi ya ziada, hawafanyi kazi ya kutosha, kwa sababu hizo ni timu ambazo ziko na uwezo, hawana shida ya kifedha hivi sasa. Na ukilinganisha wao na Gor Mahia ama wao na FC Leopards, hata FC Leopards timu ambayo haina fedha hivi sasa, tulikuwa tunatarajia kwamba watakuwa namba 11, 12, lakini msimu huu wamejikaza sana, wako katika nafasi ya 6. Na ukiangalia vizuri kuanzia nafasi ya 4 mpaka nafasi ya 9, pointi ni kidogo sana. Kwa hivyo kuna uwezekano ya kwamba Gor Mahia inaweza beba Hii ligi tena. Lakini ukiangalia vizuri Kakamega Homeboys na Tusker wanafanya kazi ya ziada kujaribu kusukuma mpaka mwisho. Mara nyingi Gor Mahia ikiwa na zile mechi ambazo hawajacheza, wakienda kucheza, unaweza pata mara nyingi moja huwa wanapoteza na nyingine huwa wanaenda sare, kwa sababu huwezi jua, huwezi hesabu mechi ambazo hujacheza. Kwa hivyo Gor Mahia kitu ambacho wanafanya saizi na naona Steve Pollack anafanya ni wanajaribu kuchukua kila mechi inavyokuja. Walicheza juzi na Sofapaka wakaweza kupata ushindi dhidi ya John Baraza na vijana wake. Kwa hivyo itakuwa ligi ngumu, ndio wanaweza shinda, wanaweza shindwa, hatujui Matano na mwenzake kule Kakamega Homeboys wamepanga vipi.
Sitaki utoe kauli yako kuhusu Gor Mahia. Stima, kampuni ya umeme imesema kwamba udhamini wake kidogo imeweka pembeni. Western Stima wanatingika, Nairobi Stima wanatingika, Coast Stima wanakwenda chini.
Nairobi Stima, Coast Stima.
Hili linaonyesha nini? Taswira mbaya sana.
Yaani jua kila siku mimi nikiona mpira nikiwa pale nyumbani natumai tutapata mfadhili ambaye atakuja kufadhili hizi timu za hapa Kenya at least songe mbele. Kwa hivyo kupata ripoti kama ile unasikia Kenya Power ameondoka inavunja moyo kabisa. Angalia kuna kampuni za sukari, Sony, Chemelil,
Ni mahangaiko.
Muhoroni,
Muhoroni zote zilienda chini, wakaondoka hizo timu vile zinaumia. Timu kama Sony ilibeba KPL. Angalia Muhoroni walikuwa wako sawa.
2006
Chemelil walikuwa wako sawa, lakini sasa kwa sababu hakuna mfadhili inakuwa shida. Kwa hiyo kama wameondoka KPLC walikuwa wana sponsor timu tatu. Moja iko kwenye KPL,
National Super
NSL mbili NSL.
ambao ni Western Stima, wana mchezaji mzuri Benson Omala ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha
Kijana mdogo ako shule.
Tatu
tatu. Ana mabao, alipewa, yeye ni mchezaji wa kwanza mchanga kabisa kushinda ile award ya AS Jack.
Yes,
Angalia ni timu ambazo zinakuza wachezaji. Western Stima imekuwa pale kwa muda mrefu na hizo miaka yote imekuwa hapo. Imekuwa ndio ishindi ligi lakini ameanza namba 4, 5, 6 hapo, imekuwa timu nzuri. Kwa hivyo Kenya Power kuondoka inavunja moyo, inaumiza. Na pia tukitekelezea tunangoja tupate wafadhili, lakini hizi timu zenyewe hazina accountability, zinatuangusha. Juzi nilikuwa natizama game ya Gor Mahia na Sofapaka. Wakaenda akasema kule sisi kama mashabiki wajaribu kusaidia. Kuna wale ambao wanajiita Nakuru branch. Wakasema sababu timu ina pesa, wacha hata tukomboe ambulance, tujaribu kuwalipia kidogo tu tuwasaidie.
Ambulance.
angalau
Wakalipia ile ambulance ilikuwa nadhani 8,000. Lakini kwa ripoti ambayo mweka hazina wa Gor Mahia analeta kwenye public ni kuwa ati Gor Mahia ndio ililipia ambulance. Kwa hiyo pesa iliingia wapi? Kwa mfuko wa mtu. Kama wewe ni mfadhili, utaenda kuweka pesa yako hapo.
tuingie kimataifa kidogo kwa sababu ya muda. Naona United wote na mmetoka kumfunga jirani
Ushindi ambao haukuwa na uzito sana, lakini
lakini ilikuwa na maana yake pia.
ilisaidia Manchester United kupata ile confidence ambayo wanahitaji. Ukiangalia siku ya Jumamosi wanacheza na Wolves. Wolves haijawahi kuwa timu rahisi sana. Lakini ukiangalia jinsi Manchester United ilicheza ile mechi dhidi ya City, waliweza kuonesha ukakamavu zaidi, na huwa anasema mara nyingi ukiweza kumfunga Pep Guardiola wa kwanza, jua ya kwamba Pep Guardiola hatashinda hiyo mechi. Kwa hivyo ilikuwa tu kazi ya ziada. Manchester United walishindwa kuweza kupata bao nyingine, lakini ilikuwa ushindi mzuri. Hata wakisema hatukufika katika fainali, point ilikuwa ya kwamba watu walisema Manchester United haiwezi shinda na walishinda. Na hata kama Nemanja Matic alipata ile kadi nyekundu, watu hawakukasirika kwa sababu ile bao ambayo alifunga na ile kazi ya ziada ambayo alifanya pale katikati, ukikumbuka kwamba yale majeraha ambayo Manchester United iko nayo pale katikati, hawana Scott McTominay, hawana Pogba, inaonyesha kwamba kuna wale wachezaji ambao unaweza leta na waokoe jahazi. Msimu wake inaenda kuisha. Baada ya msimu huu Matic hatakuwa na contract, lakini tunatumai kwamba itakuwa renewed kwa sababu lazima ukuwe na depth, na hiyo ndio kitu ambayo imesumbua Manchester United. Katika hiyo mechi nyingine Aston Villa na Leicester, tulikuwa tunazungumza na huyu Sampaya na akaniambia Leicester itararua Aston Villa. Nikamwambia Sampaya, sioni kama kule King Power Leicester ilishindwa kuweza kufunga ile mechi, hawangeweza kuifunga kule Villa Park. Na hiyo ndio kitu ambayo Manchester City walifanya, walihakikisha kwamba mechi ya kwanza kule Old Trafford walikafunga na kakafunga kabisa. Wakija kule Old Trafford waliweza kuwapa Manchester United kazi ngumu sana. Unajua ukiweza kuwekwa katika kazi ya ziada, you use twice the effort. Kwa hivyo hongera kwa Aston Villa, itakuwa finali ngumu hata kama tunasema Manchester City itashinda.
Villa bebe
Villa bebe, tupate washindi wapya. Shida iko wapi?
Kwa sasa anasikia anajiita Gladys Fernandez.
Gladys Fernandez, namaanisha jina.
kwa sababu ya sajili ile.
Yaani alienda pale akapiga sajili ya maana na ni mahali ambao pia mko wanasumbua United pale katikati. Pogba ameumia, Scott ameumia. Kwa hivyo inabidi Tunajaribu jaribu. Fred amekuja, amejidhihirisha kuwa ni mchezaji mzuri, kila atapewa hata ile tuzo la mchezaji bora huu mwezi wa kwanza. Amekuwa mzuri, amekuwa mzuri. Lakini bado tunahitaji ile depth hapo katikati. Pale mbele Rashford hayuko. Martial amekuwa mvivu sana. Ndio unaona Ole Gunnar anatafuta huku konda akizunguka akimtafuta mshambulizi mzuri, mchezaji ambaye atakuwa rafiki mkubwa wa nyavu na adui wa walinda lango ambaye anaweza funga yale mabao. Itakuwa rahisi. Wale nyuma amejaribu kudhibiti Wan-Bissaka, William, Maguire wanacheza vizuri, wako vizuri, wako sawa, na nilifurahia lile bao ambalo Matic alifunga, ilikuwa ni kama biriani siku ya Ijumaa. Tamu sana.
Liverpool ni dhahiri kwamba tusidanganyane, taji ni lao.
Liverpool wameandikisha rekodi kwa mara ya kwanza miaka 100 hawameweza kufunga kila timu kwenye EPL mara moja, kwa sababu kuna vile timu bado hawajapatana ile second leg, lakini wameweza kushinda kila timu pale kwenye EPL. Ni timu tu moja ambayo iliweza kupata pointi pale Liverpool, ambao ni United peke yao. Na ndio pia ukiangalia hata second leg, mechi ya pili walijaribu sana, ni vile tu hawakuwa na mshambulizi mzuri pale mbele, lakini ukiangalia kwa sasa Liverpool wana uwezo wa kushinda ligi na natumai watashinda kama hawajafungwa.
Usiseme.
Ni ile timu nyingine, kwa timu nyingine kidogo piga kelele sana, at least isiwe tu ni yao peke yao, tuweza timu nyingine
Lakini wamefika 41 na ile iko 48.
Mechi 8 tu, na hivi sasa ukiangalia mechi ambazo zimechezwa katika ligi kuu imebaki mechi karibu 10, zaidi ya 10. Kwa hivyo inawezekana Makori, tutakupa shoulder kila mmoja wetu uje, usiseme huko Liverpool, tunajua wewe ni wa wapi.
Kuna uwezekano. Sasa pale unakojua nafasi ya 10 Arsenal.
Arsenal wanakafunga pale kwa 10. Juzi ndo wameweza kupata point ambazo zinaweza nunua KDF hivi sasa 30. Lakini kwa maoni yangu Arsenal na Manchester United ni timu mbili ambazo zimekuwa na msimu mbaya zaidi. Watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba Chelsea itakuwa na msimu mbaya huu msimu, lakini Lampard amefanya kazi. Ukiangalia Arsenal na Mikel Arteta bado anajaribu kujipanga. Amefanya sajili juzi,
beki moja.
amemnunua beki, kumaanisha kwamba hivi sasa anajua kuna uwezo katika timu yake ya kufunga mabao. Kitu ambacho anastahili kuzuia ni yale mabao tena yasifungwe huu upande mwingine. Hata ukiangalia mechi yao dhidi ya Bournemouth Jumatatu, walishinda mechi ndio 2-1, lakini lazima wafungwe. Kwa hivyo Arsenal wanastahili kujua kwamba kuanzia namba 10 mpaka namba 14 wote wako na pointi sawa, ni mabao tu. Kwa hivyo alijua ya kwamba akiweza kuhakikisha wanashinda hata kama ni 1-0 1-0 itamsaidia katika ile goal difference. Kwa hivyo alinunua kulingana na jinsi anajua anaumia. Mikel Arteta, ukiangalia mchezo wa Arsenal, mpe haki, amejaribu sana. Hivi sasa Arsenal wanajaribu kuwa na more possession. Unaona wale wachezaji ambao hawakuweza kujitokeza, lakini kuna wale wachezaji ambao wanapotea. Ukimwangalia Lacazette hivi sasa utamtafuta na torch akija kwa uwanja. Aubameyang ni kama yani amekuwa reborn. Ukiangalia wale wachezaji ambao ulikuwa nadhani hawatapata nafasi ya kucheza kama Bellerin, hivi sasa inaonekana ni kama atapata nafasi. Kwa hivyo Arsenal tutazidi kuombea, tunaongoja pia, sio mjaacha mbali sana, lakini
Usiseme mambo ya Arsenal, sema Chelsea. Tutende haki pia ndani ya nne bora. Wako na Leicester.
Chelsea wako sawa. Ukiangalia kwanza Chelsea wako among the top 4, kwa hivyo kwa sawa. Lampard amejaribu kuimarisha kikosi, lakini mashabiki wengi wamekuwa wakimsuta kumwambia mbona apigi sajili, na ile marufuku iliondolewa. Kwa hivyo anatarajia Januari atapiga sajili, angalia shida iko wapi, atafute mshambulizi mzuri, atafute mabeki wazuri ambao wanaweza kufunga pale nyuma. Kwa hivyo watu wengi wanamtarajia kuwa Lampard atapiga sajili kwa pale.
Leo ndio siku ya mwisho.
Amemwacha United na pointi karibu 6 6 8, amemwacha United na pointi mingi. Kwa hivyo ana uwezo wa kumaliza ile top 4. Ukiangalia tukirejea tu kidogo hapo kwa Arsenal, wampe Arteta muda, kwa sababu ukiangalia Arsenal sasa wanapigania relegation. Timu kama United na Chelsea wanapigania top 4. Kwa hivyo ile hizi kuwa vita sawa. Wale ambao wanapigania relegation kule namba 14 wako 10, lakini wale 14 na 10 hawajaachana sana. Kwa hivyo wanaweza shushwa, wajaribu wajikaze kwa sawa.
Wanakusikia?
sio sisi ni jedwali, sio sisi ni jedwali.
Basi kauli ya mwisho mwisho, sekunde kadhaa.
Sekunde kadhaa nitaomba tu kwa kiduchu wache niguzie Sydney Sevens. Nafurahia kwa timu ya Paul Feeney ilijaribu vizuri walipokuwa pale Hamilton, wakampiga South Africa, wakatoka sare na Japan na wakashindwa na Uingereza. Sasa wanaenda pale wanapatana na Wales, wanapatana na New Zealand, wanapatana na Fiji.
New Zealand na Fiji.
Mechi ya kwanza ya Fiji ndio itaamua mahali itafika. Fiji wamebadilisha kocha, lakini angalia timu yao bado Chini kidogo. Kwa hivyo Paul Feeney akiweza kuchagua kikosi chake cha kwanza, kwa hivyo ana shida ya kuchagua kikosi, akiweza kuchagua kikosi cha kwanza kizuri ambacho kinaweza mpiga Fiji. Kwa hivyo ina maana kwamba Fiji kupatana New Zealand itakuwa mechi ngumu sana, na sisi tuna uwezo wa kumshinda yule Wales.
Moto.
Kwa hivyo ajaribu mechi ya kwanza tu ambayo inachezwa kesho asubuhi, ajaribu ashinde, ampige Fiji. Na ukiangalia pia hizi rugby hizi series ni kujitayarisha tu kwa ile kubwa ambayo ni Tokyo 2020.
Kwa maoni yangu nikiongezea kwa Kenya Sevens, Sydney haitakuwa rahisi. Nafurahia kwamba Kenya imejipata katika kundi ngumu kuanzia mwanzo wa hizi Seven Series, kwa sababu ukiangalia vyema tulianza kule na South Africa, tukianza Dubai hatukuanza vyema sana, tulimaliza namba 11, tukaenda South Africa tukaimprove, tukakuja huku tena tukaimprove, huku New Zealand. Hivi sasa Sydney itakuwa kwangu itakuwa rahisi zaidi, kwa sababu ukiangalia mahali pale tumetoka itakuwa ile test ya kujiprepare for Olympics. Ukiangalia timu ambazo kocha anachagua inakuonyesha kwamba kuna kitu ambaye anajaribu. Swala langu ni ya kwamba hii Sydney ataweza ile second half kufunga, kwa sababu first half tuwacheza vizuri sana, ikifika second half kila kitu inaenda kila mahali.
Tunalemewa.
Kwa hivyo all the best to Team Kenya. Kesho saa 12 tutaamka tushabikie.
Asante sana Sampayo, asante sana Glado. Siku nyingine.